Tulishauriana kila wakati ulipo tupa wasa kwamba jamani, natamani siku moja tuwe na ofisi yetu kubwa ya kudumu katika wilaya ya Micheweni.
Ndio. Ndio.
Mungu alikisikia kilio kile, hadi leo tumeshaweza kuanza.
Sisi hapa tunashukuru.
Basi nikasema na mimi ni sehemu yenu, nikiwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi wa wanawake mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Sawa sawa.
Na hili limenigusa kwa sababu ni kufata nyayo za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambayo inaendeshwa na viongozi wetu wakuu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kama tunavyofahamu, wamekuwa hawalali usiku na mchana katika kuona wanaleta maendeleo kwa wananchi, lakini pia kuimarisha majengo ya chama katika maeneo mbalimbali. Sisi sote tumekuwa mashahidi mambo ambayo wanafanya viongozi wetu hawa wawili wa kitaifa katika nchi hii. Tumekuwa tukiona suala la miundombinu ya elimu, lakini tukiona miundombinu ya afya, tukiona miundombinu ya barabara. Hii yote ni jitihada ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Na sasa imefika wakati kuona majengo ya Chama cha Mapinduzi nayo yanastawi mjini na vijijini, kwa yanaendana na hadhi ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Hivyo niliona kama mbunge wanawake, sasa ni nafasi na sisi kusimama kama wakina mama kuja kutia nguvu zetu hapa ili kuona tunatoa msukumo jengo hili liweze kufikia pahala, na pale palipobaki kuona wenzetu wanatia mkono, hatimaye tunahamia kuwa na ofisi ya kisasa ya CCM wilaya Micheweni. Lakini pia najua na jumuiya zitakuwemo za Chama cha Mapinduzi. Sitaki niongee mengi mheshimiwa. Lengo la ziara yangu hii ilikuwa ni kuja kukabidhi tani 30 za kokoto ili zisaidie katika jengo hili, kama nilivyofahamu kwamba ilikuwa ni mahitaji ambayo yanahitajika kwa
Inshallah.